Kwa majina naitwa Mhandisi Peter Shemwelekwa, ni mhandisi wa uzalishaji maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA. Na hapa tulipo tuko katika eneo la chanzo cha maji Mzakwe. Hili eneo ni moja ya sehemu ya chanzo cha maji kwa maana visima virefu vinapopatikanika eneo la Mzakwe upande wa Mamba. Kituo cha maji cha kuzalisha maji Mzakwe kina jumla ya visima 18 ambavyo vinafanya kazi. Katika hivyo 18 tumeongeza visima vingine vikubwa vitatu ambavyo tulipewa maelekezo na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso tuvichimbe kwa ajili ya kuongeza uwezo wa maji jiji la Dodoma. Mbele hapa tuko ya kisima kimoja kipya ambacho kimemalizwa kuchimbwa na hatua tuliofikia sasa ni hatua ambayo tumeshafunga pampu kubwa yenye uwezo wa kuzalisha maji lita 300,000 kwa saa. Kwa hiyo utaona ukizidisha kwa masaa 24 tuna uwezo wa kupata takribani lita milioni 6,460,000 kwa siku moja. Uwezo wa chanzo kwa sasa hivi kwa visima ambavyo vinafanya kazi tuko takribani lita milioni 54 average wastani. Kwa hiyo unaona kabisa tutakapoongeza kisima hiki tuna uwezo wa kufikisha mpaka lita milioni 60. Kina urefu wa mita 155 na hii pampu tumeenda kuifunga na haya mabomba inchi 6 tumefunga pampu kwenye kina cha mita 96. Kwa maana kuwa hapo ndo tunasema ni pump set. Kwa uwezo wa kisima baada ya kufanya pampu kwa kufanya pump test tumeestablish hiyo, tumeweza kugundua kwa tukiweka hapo kwenye mita 96 na maji yaliyopo kwenye hiki kisima, ina maana kisima kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha lita 270,000 kwa lisali moja. Lakini uwezo wa visima vingine tunategemea kabisa vitakapofanya kazi lile gepo ambalo tulikuwa tunasema la upungufu wa maji wa jiji la Dodoma, angalau tutaweza kuweza kulifikia endapo hivi visima vyote vitakapofanya kazi. Kwa kipindi hiki sasa ambacho tupo, tumeshaanza kuweka kisima cha kwanza pampu. Tukitoka hapa leo tunaenda kuweka kisima cha pili pampu. Tutabakiza kisima kimoja ambacho kinaendelea kuchimbwa mpaka sasa hivi kimefika mita 125 kwenda chini, lakini tunategemea kitakapofika mita 150 ndio tutakapofika mwisho wa hicho kisima, kwa maana kwa visima vyote vitatu vitakuwa vimeshachimbwa na uwezo wa visima vyote vitakuwa vimeshajulikanika. Kwa sasa hapa tulipo tuko katika harakati za hatua za mwisho baada ya kuweka pampu kisimani. Tunamalizia tu kuunganisha maji haya ili yaende kwenda moja kwa moja kwenye kituo cha maji Mzakwe ambacho kitasukuma maji kupeleka kwenye jiji la Dodoma. Hizi pampu ndugu mwanahabari zinategemeana na uwezo. Kwa mfano hii pampu iliyokuwepo hapa, hii pampu imenunuliwa milioni 70 mpaka 72. Kwa maana kwa hizi pampu ni tofauti kidogo na hizi pampu zingine, kwa sababu hizi ni pampu kubwa ambazo huwezi ukazikuta moja kwa moja dukani. Hii pampu lazima uiagize na ina mpaka kuja kufika hapa mchakato mzima unaweza ukachukua takribani wiki 24. Kwa hiyo ni pampu kubwa ambazo haziko sokoni, lakini unapotoa oda zinatengenezwa. Ndio maana unakuta wakati mwingine unaweza ukawa umemaliza kuchimba kisima, unapoweza kupata uwezo wa kisima, lakini inachukua tena muda kupata hiyo pampu kwa sababu lazima itengenezwe, ni special, ni visima vikubwa vinahitaji pampu kubwa. Kwa hivi visima vitatu ambavyo vimechimbwa, kisima kimoja kinafanya kazi sasa hivi, kina pampu. Hiki ni cha pili tumeweka pampu. Kisima cha tatu kinaendelea kuchimbwa na tunategemea mwisho wa mwezi wa katikati ya mwezi wa sita, kwa maana kwa hicho kisima kinachochimbwa tunategemea ndani ya huu mwezi wa sita, kwa maana siku tatu hizi kitakuwa kimeshamaliza kuchimbwa. Shughuli za kuweka casing Pamoja na kufanya pump test kujua uwezo wa kisima zitafanyika. Kwa hiyo tunategemea mpaka katikati ya mwezi wa sita hicho kisima na chenyewe kitakuwa kimeshakamilika. Na kwa sababu kwa sasa hivi tunazo pampu ambazo ziko tumezinunua tatu, ina maana mpaka mwezi wa sita hiyo pampu ya tatu itawekwa. Lakini kwa sasa hivi visima viwili tayari vina pampu.